Ndugu zangu wa Tanzania na wapenzi watazamaji waheshimiwa wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unajua yeyote ambaye anatazama kanda zile ambazo tunazitengeneza hasa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na waita waheshimiwa wakubwa kwa kuendelea kunifuatilia kila wakati. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ni kueleza vile mambo yalivyo. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kusalimu amri mara moja. Ni kivipi alisalimu amri? Suluhu aliweza kufungua bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akaweza kutoa hotuba ambayo ilionyesha kusalimu amri kwake. Na ninaenda kukupitisha yale ambayo alisalimu amri kama rais akiwa katika bunge la kitaifa Tanzania. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Suluhu aliweza kusalimu amri? Number 1, kulingana na hotuba aliyoitoa akiwa katika bunge la kitaifa Tanzania, number 1, alisema ya kwamba katiba itarekebishwa ndani ya siku 100 kuanzia sasa. Ikumbuke kwamba mrengo wa upinzani umekuwa ukisisitiza na kusema ya kwamba no reforms, no elections. Sasa reforms ni zile ambazo zinaenda kushuhudiwa kurekebishwa kwa katiba ambayo inatumiwa katika taifa la Tanzania sasa hivi. Kumaanisha aliweza kusalimu amri na kusema yale matakwa ambayo mrengo wa upinzani, Chadema, Tundu Lissu, Mpina wamekuwa wakiomba na Watanzania wengine, sasa nimekubali katiba itarekebishwa. Number 2, alikubali Watanzania waliaga dunia wakati na baada ya maandamano ama uchaguzi uliofanyika Tanzania. Serikali imekuwa ikificha ukweli kuhusiana na wale ambao waliaga dunia. Hakuna ripoti kamili kwamba kuna watu waliaga dunia. Lakini wakati alipokuwa anahutubia bunge la kitaifa, aliweza kuconfirm, kudhibitisha kwamba kulikuwa na maafa yaliyoshuhudiwa Tanzania. Akasalimu amri na akawaomba wabunge kusimama kwa dakika moja ili kuomboleza kiheshima wakiwa watulivu bungeni kwa wale haswa waliweza kuangamia kufuatia maandamano. Number 3, ingawa mrengo wa upinzani ulidai kwamba kuna zaidi ya watu 800 ambao waliweza kuaga dunia. Number 3, alisalimu amri kwa kusema aliagiza vijana waliokamatwa kuachiliwa mara moja ambao waliweza kutiwa mbaroni kwa makosa ya uhaini. Na katika sheria za Tanzania uhaini ni kifo ukipatikana na kosa kwa sababu hamuna dhamana. Na sasa aliweza kusalimu amri na kuagiza waachiliwe huru. Number 4, Samia Suluhu Hassan aliweza kusema ya kwamba wizara mpya ya vijana itaanzishwa. Kumaanisha sasa ni ishara tosha ya kuzuia maandamano kuendelea kufanyika Tanzania. Maybe ni njia moja ya kuwasilisha ujumbe wa vijana ili ufikie Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo watakuwa na wizara yao mpya ambayo watakuwa wanatuma maombi yao. Number 5, alisalimu amri na kusema hivi. Aliagiza tume maalum iundwe kuchunguza matukio ya Oktoba 29. Wale ambao waliweza kushuhudia maandamano Tanzania wakati wa uchaguzi. Sasa tume mpya itaundwa ambayo itaenda kujua kiini chanzo cha maandamano Tanzania, na wale ambao waliweza kuathirika ni kivipi waliweza kuathirika na ni kivipi serikali huenda itatoa usaidizi kwao, jambo ambalo limekuwa likiombwa na watu wengi Tanzania. Number 6, Aliagiza kuundwa kwa tume ya maridhiano na upatanishi. Sasa amesalimu amri, amesema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, mimi ndio ni rais, nimeapishwa kuingia afisini. Wale ambao wako upinzani tutakubaliana kivipi? Sasa tume ya maridhiano itaundwa ili kuhakikisha kwamba mrengo wa upinzani umeungana na serikali kuzungumza na kutafuta suluhu halisi na kuendesha shughuli zote za Tanzania zikiwemo maendeleo. Number 7. Alisalimu amri na kuomba msamaha. Sio marais wengi wanaomba msamaha baada ya kupatikana kwa makosa. Samia Suluhu Hassan ameona kuna makosa ambayo yaliweza kufanyika Tanzania, watu wengi wakakufa, uchaguzi ukawa vile ulienda, Umoja wa Mataifa ukalaumu, Marekani ikalaumu, marais wengi wakalaumu. Kumaanisha ameona sasa penye imefika, hana lolote ila tu kusalimu amri na kuomba msamaha wa Tanzania wote kwa ujumla, wakiwemo vijana, wazee, akina mama, mataifa yote yashuhudie kwamba amesalimu amri na kuomba msamaha ili tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Je, nikiomba swali ama nikiuliza swali kabla nitamatishe, msamaha wa Samia Suluhu Hassan utaleta mabadiliko na kusamehewa Tanzania kulingana na wewe? Na ninaomba sana Watanzania waweze kujibu. Mnakubali msamaha wa Samia Suluhu Hassan? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tutakutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini niko na ombi moja tu. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tukaweze kusubscribe, na kando yake kuna kengele. Nia ya kubonyeza kengele ni wakati ule ambao tutaweka kanda mpya, utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sina lingine la kuongeza ila tu nitarudi hapo baadaye katika mwendelezo, haswa kwa yale ambayo tunaendelea kushuhudia katika taifa la Tanzania na mataifa mengine, kwa sababu tuko katika platform hii kuhakikisha kwamba tumewaletea habari zile ambazo tunapozipokea katika meza yetu ya habari tunazileta ili kuziweka wazi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.